Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo. Siku hii ya Jumanne, wiki ya 11, kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu tunasoma kadri ya liturujia ni mwaka ule wa kwanza wa kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto, sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 9. Na injili yetu ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo, sura ile ya 5 mstari ule wa 43 hadi ule wa 48. Pendwa katika Kristo, tunapoyasoma masomo yetu yote mawili, yani somo la kwanza na injili, ningependa tutafakari pamoja maneno haya mazito ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na anasema, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Ndugu yangu, si jambo la ajabu au kushangaza pale tunapoona mtu fulani kutokuwa na mawasiliano mazuri na adui yake kutokana na vitendo vyake visivyo vizuri. Injili ya leo, kama nilivyokwisha kusema, Injili Mathayo sura 5 mstari wa 43 hadi ule 48, inatuhimiza kuwapenda adui zetu. Je, kuna sababu yoyote ya kumpenda adui yako? Kama ninamwamini Yesu na sadaka yake pale msalabani, sina budi kumpenda adui yangu. Kama natambua kuwa Mungu ni upendo na ameniumba kwa sura na mfano wake, sina budi kumpenda adui yangu. Kama ninaamini katika fumbo hili la uumbaji, Mungu aliniumba kwa sura na mfano wake, sina budi kumpenda adui yangu. Kama ninaamini pia katika fumbo hilo la uumbaji, Mungu alimuumba adui yangu kwa sura na mfano wake, sina budi kumpenda adui yangu. Iweje sasa nimchukie yule mwenye sura na mfano wa Mungu? Hapa ndipo penye changamoto kubwa kwangu kama mfuasi wa Kristo. Na swali ni hili: je, nifanye nini ili niweze kumpenda adui yangu? Wapendwa na mpendwa unayesafiri nami katika tafakari hii, njia pekee ya kumpenda adui yako ni kumwombea, sio mabaya. Kwa vile nataka nimpende, siwezi kumwombea mabaya. Ombi langu kwa Mungu kuhusu adui yangu lapaswa liwe hivi, nasali hivi: Ee Mungu uliyenipenda upeo na kuniumba kwa sura na mfano wako, na kwa namna hiyo hiyo umemuumba mtesi wangu kwa sura na mfano wako. Kwa kupitia uwezo wako huo wa ajabu wa kutenda yote mema kwa wema na waovu, mbadili mtesi wangu aendane sawa sawa na makusudi yako katika uumbaji wako. Na sadiki na kutambua wewe ni upendo, msamaha na furaha yetu. Amina. Swali ni hili: je, adui yangu anaweza kuwa sababu ya kukomaa kwangu katika imani? Mpendwa katika Kristo, wakati mwingine yatupasa kuyapima mateso tuyapatayo kutoka kwa adui zetu. Jambo la kwanza la kujiuliza ni hili: je, mimi nimechangia kwa kiasi gani kwenye mateso hayo? Kama hakuna lolote nililolifanya zaidi ya wema wangu kwake, na badala yake ni chuki, wivu, hasira na hata kunidhuru, basi teso hilo lina neema na baraka kwangu. Teso hilo ni sehemu ya kukua kwangu kiroho. Teso hilo linalenga ukamilifu wa kweli wa Mungu.
Maandiko yanatuambia katika ukweli huu, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Injili Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 48. Swali ni hili: je, kama nimechangia katika teso hilo, kuna njia ya kujikwamua? Mpendwa, kama unajitambua umechangia katika teso hilo, njia ya kujikwamua ni kujirudi. Fanya toba ya kweli kuliko kutafuta ushindi ulipokwisha shindwa tayari. Katika hili na hali hii, yanipasa kukivua kiburi changu na kuvaa unyenyekevu ili niweze kuona mlango wenye nuru na kutoka kwenye gereza hilo la giza hilo nene. Wengi wetu katika hali hii tunajitutumua na kuona ni heri kufa na tai shingoni kuliko kujishusha na kujifunga kikoi. Wengi wetu neno msamaha nimekosa ni neno gumu sana kulitamka. Ni afadhali kulia na kutokwa machozi kuliko kusema nisamehe, nimekukosea. Kuomba msamaha kwa kutamka neno ni uponyaji kwako na kwa yule uliyemuumiza. Tamka neno, kwani kwa neno Mungu aliumba kutoka kutokuwepo na kuwepo kwa kitu. Swali ni hili: je, nifanye nini ili niwe macho muda wote katika kuishi yale yanayomcha Mungu? Somo letu la leo la kwanza la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 9. Mtume Paulo anatufundisha namna ya kuishi na wenzetu ikiwa ni pamoja na kuyasadifu yale yote tunayotendewa na wenzetu. Kwanza kabisa, hatupaswi kutokuwa wakarimu hata kama tunajaribiwa au kuishi katika dhiki. Ukweli ni kwamba hupokea kadiri unavyotoa. Katika jambo hili Mtume Paulo anatuambia hivi: maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Waraka ule wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 8 mstari ule wa pili. Wengi tunaokutana nao na wanaojitoa bila kujibakiza ni watu wa kawaida sana, na mara nyingine hujinyima sana. Mtume Paulo anatuambia hivi: tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Walijitoa bila kujibakiza. Waraka wa pili ya Paulo kwa Korinto ile sura 8 mstari wa 5. Wapendwa wana wa Mungu, ni kwa namna tunavyojitoa kwa wenzetu ndivyo tunavyokirimiwa neema na baraka za Mungu. Na hii ndiyo moja ya sababu ya kuumbwa kwetu, yaani tumtumikie Mungu kupitia viumbe vyake na kwa namna ya pekee wale aliowaumba kwa sura na mfano wake. Na maandiko yanatuambia kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Kwa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 8 mstari wa 7. Hakuna aliyetoa kitu kwa ajili ya Mungu akawa maskini. Narudia, hakuna aliyetoa kitu kwa ajili ya Mungu akawa maskini. Na maandiko yanatuambia katika kweli hii, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Waraka wa pili Mtume Paulo kwa Korinto sura 8 mstari wa 9. Basi ndugu yangu, mpende adui yako na tenda wema kwa kila unayekutana naye. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Mwinjili Mathayo ile sura 5 mstari ule 44 hadi ule 45. Tuombe. Ee Yesu, nijalie neema ya kumpenda adui yangu, naam nimpende upeo kama ulivyonipenda upeo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumanne njema. Endelea kushare habari hii kwa wengine, like, subscribe na vile vile ucomment. Kwa kufanya hivyo, unaendelea kuwa mtu wa kwanza kupata habari hii, na zaidi, tusikome kuomega mkate pamoja. Asante.